Naam, tumerudi tena na hii ni BARAGUMU Live. Mtazamaji, kama ambavyo nilikujuza hapo awali, tutajiunga na wenzetu moja kwa moja kutoka Dodoma na watakuwa na mkurugenzi wa udhibiti ubora NACTVET Dr. Geoffrey Oleke, na watakwenda kuzungumzia NACTVET na viwango vipya vya ubora, elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Karibu mtazamaji, na tutazame mahojiano haya moja kwa moja kutoka jijini Dodoma.
Asante studio zetu hapo jijini Dar es Salaam, mtazamaji wa Channel 10, habari za asubuhi popote pale unapotutazama, na leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Jumatatu Septemba mosi 2025, na kukaribisha kwenye sehemu ya BARAGUMU Live kutoka hapa Dodoma. Mimi ni Roda Simba. Mtazamaji, ni kupitishe na kukukumbusha kwamba leo ni siku ya tano tangu kipyenga kipulizwe cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, ambapo kwa siku ya leo ikiwa ni siku ya tano kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi yupo hapa Dodoma kuanzia jana, ambapo ameweza kutembelea jimbo la Chamwino, Kondoa, Chemba, lakini na Dodoma mjini pia amezungumza na wananchi wa hapa. Lakini kwa siku ya leo ratiba inaonyesha atakuwepo jimbo la Mvumi, lakini pia atakuwepo hapa Dodoma mjini kuweza kuzungumza na wananchi na wakazi wa jimbo hili la Dodoma mjini. Na kukaribisha kwenye BARAGUMU Live. Na kwa siku ya jana tumemwona Mheshimiwa Rais amezungumzia mambo kadha wa kadha ambayo yamefanyika ndani ya kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita, akiangazia sekta ya afya, miundombinu, lakini pia amegusia swala la nishati. Na kwa siku ya leo katika upande wa elimu BARAGUMU Live tunaenda kuzungumza na mkurugenzi wa udhibiti ubora kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi Dr. Geoffrey Oleke, ambaye tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na viwango vipya vya ubora elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Mkurugenzi, habari za asubuhi.
Nzuri tu mtangazaji.
Hongera kwa majukumu.
Asante, hongereni na nyie kwa kazi mnayoifanya.
Tunashukuru.
Ndio.
Kwa faida ya mtazamaji ujitambulishe kwa kirefu kabisa aweze kuelewa. Mimi nimezungumzia tu kwamba ni mkurugenzi, huenda kuna kitu kimemiss. Karibu mkurugenzi.
Asante sana. Mimi naitwa Geoffrey Oleke. Ni mkurugenzi wa udhibiti ubora Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET.
Ndio.
NACTVET ni chombo cha serikali ambacho kimepewa dhamana ya kusimamia ubora wa elimu katika ngazi ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hivyo tunaposema elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ni elimu ambayo inamwezesha mtu au muhitimu kupata maarifa na ujuzi. Hasa sasa katika tunapoongelea elimu, hii ndio kada ya watu ambao wanategemewa kwamba wafanye kazi kwa mikono yao, na katika muktadha huo ndo tegemeo kubwa la jamii katika tunapoongelea swala la elimu. Kwa hivyo hili ndo kada ambalo linategemewa kwamba liwe na ujuzi. Kwa hivyo ndo sehemu ambayo sisi kama NACTVET tunasimamia.
Mkurugenzi, kwa kuanza kabisa tumeona hivi mmehuisha viwango vya ubora katika elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Lengo lilikuwa ni nini hasa?
Kwanza kabisa niseme kwamba Baraza la Taifa lengo, jukumu lake kubwa kama nilivyosema ni kusimamia ubora wa elimu, kuweka viwango vya ubora vya elimu katika ngazi ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Na kama mnavyofahamu mambo mengi yametokea. Sasa hivi kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais amezindua Dira ya Taifa inayoenda mpaka 2050. Kwa hivyo lakini kuna maendeleo makubwa sana yametokea nchini katika masuala ya elimu. Lakini pia kuna mambo kama ya kisayansi yanayobadilika kila siku, teknolojia zinabadilika kila siku, na elimu yetu pia lazima izingatie mambo haya mabadiliko yanayo. Lazima elimu ijikite katika kwanza kutekeleza dira ya taifa hiyo ambayo inaenda mpaka 2050, lakini pia ili wahitimu wetu waweze kufaa katika soko la ajira ni lazima tuweke viwango vipya, tupitie vile viwango vya ubora vya zamani na kuuisha hivi viwango ili viweze kufaa Kumwezesha muhitimu anapotoka katika vyuo ambavyo tunavisimamia aweze sio tu kujiajiri, lakini aajirike ndani na nje ya nchi yetu. Hayo ndo malengo makubwa ya kuisha hivi vigezo vya ubora ambavyo sisi tunavisimamia ili vyuo viweze kutoa wahitimu ambao ni wanakidhi viwango vya ubora.
Hebu tuambie mabadiliko haya ya viwango vya ubora wa elimu ni yapi hasa tuweze kuyafahamu?
Mabadiliko haya kwa hakika yameangazia maeneo makuu mawili. Kwanza kabisa, sisi kabla tulikuwa tunasimamia vyuo vya ufundi peke yake, lakini sasa hivi tunasimamia vyuo vya elimu ya ufundi, yani vocational training. Kwa hivyo vigezo vyetu vya zamani vilikuwa vinazingatia hicho kisehemu cha elimu, lakini sasa hivi baada ya kupata serikali kutuongezea majukumu ya kurekebu vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, wigo ukapanuka. Kwa hivyo na viwango pia lazima vitengenezwe ili kuweza ku accommodate hayo mabadiliko yaliyotokea. Lakini kikubwa ni mabadiliko yaliyotokea katika dunia. Sasa hivi tunaongelea matumizi ya TEHAMA katika kufundisha, tunaongelea matumizi ya AI, akili mnemba katika kujifunza na kufundisha. Kwa hivyo mambo haya yote yamesababisha kwamba tuwe na viwango ambavyo vinazingatia ubora katika masuala hayo, kwamba mhitimu anapotoka katika chuo ambacho tunakisimamia na pamoja na viwango vingine, lakini awe mahiri katika masuala hayo ya kutumia teknolojia katika kufanya kazi, katika kusuluhisha mambo mbalimbali katika jamii yetu.
Mkurugenzi, tufahamishe mabadiliko haya yataanza lini rasmi na ni vyuo gani ambavyo vitakuwa vimelengwa hasa na mabadiliko haya?
Sisi tunasimamia vyuo takriban karibia 1500 ukiunganisha vyuo vya ufundi na vile vya ufundi stadi. Kwa hivyo ni vingi, na viwango hivi vitatumika katika vyuo vyote. Kwa hivyo lakini pia viwango vimeanza kutumika tangia mwezi wa 5, na hivi karibuni tunategemea kwamba tutazindua kijitabu kinachoonyesha viwango vipya vya ubora katika elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Ndiyo.
Tutarajie nini hasa, mabadiliko yapi tuyatarajie mara baada ya viwango hivi kuanza kutumika?
Kimsingi tu kwanza tunataka kwanza nimesema kwamba hivi viwango vimejialign katika kutekeleza dira ya taifa ya maendeleo ya 2025-50. Na dira hii imeainisha mambo kadha wa kadha ambayo yamejikita katika elimu ambayo lazima sisi kama taifa tuyafikie. Kwa hivyo vigezo hivi vya ubora vinaelekeza vyuo kuhakikisha kwamba vinaweka mipango, vinafundisha wanafunzi ili wahitimu wanapotoka kwenye hivi vyuo waweze kuendana na dira ya taifa. Lakini pia kuna mipango mbalimbali ya serikali. Sasa hivi tunaongelea sera ya TEHAMA ambayo ilizinduliwa miaka hivi karibuni, ambavyo viwango hivi vinajikita navyo. Lakini pia viwango hivi vimejikita katika sekta mbalimbali za uchumi ili kuweza kwa pamoja wanafunzi wanapotoka kwenye vyuo wakiwa wamehitimu waweze kuchangia kwa asilimia kubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu.
Mkurugenzi, kama NACTVET mmejipanga vipi kuweza kufuatilia mabadiliko haya kama yanafanywa kwa vitendo na taasisi zetu za elimu ya ufundi hapa nchini?
Asante sana. Sisi kama baraza tumejikita kuhakikisha kwamba hivi viwango vipya vinatekelezwa na tunafuatilia. Kwanza kabisa wenyewe tumefanya maboresho makubwa katika mifumo yetu kuhakikisha kwamba vyuo vinaendana na hivi viwango ambavyo lakini tutakuwa tunafuatilia sisi pamoja na mambo mengine, tunakagua vyuo kuhakikisha kwamba vyuo vinazingatia Viwango ambavyo vimewekwa vya ubora. Lakini pia tunakuwa na mijadala mbalimbali inayohusiana na mambo ya ukuaji wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, ambapo wadau wanakuja pamoja kuhakikisha kwamba masuala yanayohusiana na elimu katika ngazi yanazungumzika, ikiwemo swala la sorry, ikiwemo swala la viwango vinavyotumika sio tu vya humu nchini, lakini pia hivi viwango vinaakisi pia viwango vya kimataifa vya ufundishaji.
Mkurugenzi, mabadiliko haya yamejikita kwa namna gani kuweza kutatua zile changamoto ambazo zilikuwepo awali ili kuhakikisha tunaposema tunafanya mabadiliko basi taasisi za elimu ya ufundi zile changamoto zilizokuwepo awali zisiwepo?
Lingine ambalo nilitaja ni kwamba vigezo hivi vinalazimisha vyuo kuhakikisha kwamba wanapofundisha wanafunzi wanahusishwa na yanayotokea katika soko la ajira. Vigezo hivi vinamlazimisha mwalimu kuhakikisha kwamba anapofundisha sehemu kubwa ya ufundishaji inaakisi kinachofanyika kwenye soko la ajira. Kwa hiyo kulink yanayofundisha na soko la ajira, kwamba wanafunzi watapata muda mwingi wa kujihusisha kwenye soko la ajira kuliko kukaa kufanya mafunzo kwa nadharia. Kwa hivyo vitendo vimezingatiwa zaidi katika vigezo hivi vipya ambavyo tumeviuisha.
Mkurugenzi, viwango hivi vipya ambavyo mmeviuisha havitakuwa na athari kwa wanafunzi hasa katika masuala ya ujifunzaji?
Kimsingi hivi vigezo ndo vitatutoa, hivi viwango ndo vitatutoa katika hapa tulipo. Unajua muda changamoto kubwa katika nchi yetu na nchi zingine ni ukosefu wa ajira, na ukosefu wa ajira una uhusiano mkubwa na namna ambavyo mtu amefundishwa chuoni au amefundishwa shuleni. Kwa viwango hivi vipya tutahakikisha kwamba ufundishaji unaboreka, unaimarika na ya kwamba unamwandaa Tanzania katika kukabiliana na changamoto ya ajira, kwa maana ya kwamba mazingira ya chuoni yamfanye mwanafunzi, yambadilishe mwanafunzi kwenda kujiajiri, na akipata bahati ya kuajiriwa mtu ambaye ana umahiri unaotakiwa.
Mkurugenzi, wakati mnajiandaa kwa ajili ya kuweza kufanya mabadiliko haya, vipi mliwahusisha taasisi za elimu ya ufundi, waajiliwa, wanafunzi, sekta binafsi?
Asante sana. Ili kuweza kuuisha hivi viwango vya ubora ni lazima wadau wote wahusishwe, wadau wa elimu sasa wanahusika, lakini pia wazazi. Vyuo vilihusishwa, wazazi walihusishwa na wadau mbalimbali ambao wana maslahi katika elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi walihusishwa. Na kuna kitu tunakiita stakeholders validation, yani unaandaa rasimu yako ya mwongozo, baadaye wadau wanakuja wanaipitia na wanairidhia kwamba sasa rasimu yako iko tayari kwa ajili ya kutumika katika kusimamia elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, na hicho ndicho tulichokifanya.
Mkurugenzi, kitu chochote kinachokuja ambacho ni kipya lazima kuwe kuna semina au maandalizi fulani.
Ndiyo.
Tunapozungumzia kuhuisha hivi viwango ambavyo NACTVET imevifanya, wakufunzi je, wamepatiwa mafunzo kuendana na hivi viwango vipya?
Ya, asante sana. Kimsingi kama ulivyosema, swala la kuwajengea uwezo wadau ni swala la msingi sana kuwa umefanya mabadiliko, na sisi kama baraza tunategemea kwamba kwanza muda si mrefu kama nilivyosema tutakuwa na jukwaa la wadau la kuhakikisha kwamba wanaelewa hivi viwango vipya vya ubora, lakini pia tumejipanga sasa hivi, kimsingi tumeshaanza kupita kila kanda zetu. Tuna kanda 8 za NACTVET ambako kuna vyuo ndani yake, na tumekuwa na mikutano au semina mbalimbali Wiki iliyopita tulikuwa na semina pale Dar kuhusiana na haya mambo ya ubora, sasa tukijikita katika kuelezea mabadiliko tuliyofanya kwenye viwango hivi vya ubora vya sasa, na hii kazi itaendelea mpaka tuhakikishe kwamba viwango hivi vinaeleweka, sio tu kwa walimu lakini pia wanafunzi, kwa sababu lazima wanafunzi wawe na matarajio ya yale ambayo wanategemea kuyapata, lakini wanafunzi pia wawe na uhakika kwamba wanapojifunza, wanaposoma, kuna mkono wa serikali uko pale kuhakikisha kwamba wanasoma katika mazingira ambayo yatawahakikishia na maarifa na ujuzi unaotakiwa katika kuendeleza taifa letu.
Mkurugenzi, mara kadhaa nimekuwa nikisikia kuhusiana na masuala ya kujifunza kwa vitendo.
Ndiyo.
Inaonekana idadi imekuwa ni kubwa ya watu ambao wanataka kujifunza, lakini vile vitendea kazi vya kujifunza kwa vitendo vinapungua. Tupe mkakati ni upi sasa wa NACTVET?
Asante sana. Kama ulivyosema, unapokuwa na mahitaji pia changamoto hazikosi. Mahitaji ya elimu kwa hakika yamekuwa yakiongezeka, na hasa elimu inayokidhi matakwa ya soko la ajira.
Ndiyo.
Tunatambua kwamba changamoto hizi zipo katika kutekeleza hivi viwango vipya vya ubora, lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wadau mbalimbali kuelimisha wadau mbalimbali hasa wanaohusika kama vyuo kuhakikisha kwamba ufundishaji unaendana na hivi viwango vipya, ikiwemo kuangalia namna bora ya kuongeza vifaa vya kujifunza na kufundishia, lakini kuongeza mashirikiano kati ya vyuo pamoja na waajiri au ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanapokuwa wanajifunza wanaelewa kile ambacho wanatakiwa kujifunza darasani, lakini kwa kiwango kikubwa wajifunze katika mazingira halisi ya kazi ambazo wanategemea kuzifanya wanapokuwa wamehitimu.
Mkurugenzi, tangu kuanza kwa mchakato huu mpaka mmeenda kwenye kuhuisha, mmeshirikisha sekta binafsi, mmeshirikisha wadau, mapokeo yalikuwaje?
Kwa hakika, kwa sababu hapo nyuma kulikuwa, ujue viwango hivi vilitengenezwa miaka mingi iliyopita, na kwa mabadiliko hayo actually waliokuwa wanatusukuma kufanya haya walikuwa ni wadau wetu wakiwepo sekta binafsi, na unafahamu kwamba sekta binafsi imekuwa ikilalamika kwamba wanaotoka kwenye vyuo vyetu wanakuwa hawajaiva vizuri. Kwa hivyo huu ni msukumo mkubwa ambao ulitupelekea kuhakikisha kwamba sasa tunaweka viwango ambavyo vitahakikishia hiyo wadau wote kwamba wahitimu wanaotoka kwenye hivi vyuo wanakuwa wamekidhi viwango. Kwa hivyo pamoja na misukumo mingine kama nilivyosema, mahitaji halisi katika soko la ajira ndo yaliyopelekea sisi kuuisha hivi viwango vya ubora katika vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi.
Mkurugenzi, naona na muda wetu umekwisha, tuna dakika moja. Hebu tuambie sasa ni upi ujumbe wako kwa taasisi za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi hapa?
Ujumbe wangu ni kwamba tuna viwango vipya, tuna visii vyuo, tunavielekeza vyuo kuhakikisha kwamba sasa hivi vinajielekeza katika kutekeleza hivi viwango ambavyo ndo sasa tumeviuisha na vinatumika, na tunaamini kwamba kwa kupitia hivi viwango elimu yetu inaenda kuboreka na kusaidia katika kutekeleza vision ya nchi yetu na vision ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Kwa kumalizia kabisa kabisa kabisa, sasa ni upi wito wako kwa vijana wa Kitanzania kuweza kujitokeza kushiriki katika mafunzo haya?
Asante sana. Sisi tuna vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ambavyo kama nilivyotangulia kusema vinatoa ujuzi, na kipindi hiki ambacho tunaelekea au tupo ni ulimwengu wa ujuzi. Vijana wanashauriwa kujiunga na vyuo ili waweze kupata ujuzi na maarifa kwa ajili ya kuingia kwenye soko la ajira, lakini kujiajiri. Shukrani.
Mkurugenzi, mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Nikutakie majukumu mema.
Asante sana.
Mtazamaji wa Channel 10, nilikuwa nazungumza na mkurugenzi kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi Dr. Geoffrey Oleke ambaye tumezungumza naye kwa takriban dakika 25. Tumezungumzia na NACTVET na viwango vipya vya ubora elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Mtazamaji, mpaka kufikia hapa mimi nakuwa sina la ziada hapa Dodoma. Mimi ni Roda Simba, narejesha matangazo haya hapo studio jijini Dar es Salaam kwa ajili ya marudio ya taarifa ya habari ya asubuhi njema.